Ulinzi huu unatakiwa uende zaidi kiweledi. Napozungumzia kiweledi, na maana katika mfumo wa kielimu ya ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama katika maisha ya binadamu ni msingi sana katika kuendeleza na kukuza na kulinda rasilimali zetu za nchi tulizonazo. Kwa maana hiyo basi, naendelea kuwaasa wawe na uadilifu, wawe waaminifu, wawe wapenda amani na wavumilivu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Miingiliano, yani shughuli za kijamii zinafanyika ndani ya vyuo. Kwa mfano hapa SUA tuna mashamba makubwa ya kilimo ya mfano, lakini utakuta wakulima na wafugaji nao wanaingiza mifugo yao mle. Kuna shughuli za kibinadamu zinafanyika mle, kuna ukataji wa miti, kuna uchimbaji wa michanga, hata kuna shughuli hata za upondaji wa kokoto ndani ya maeneo ya chuo. Sasa ni lazima sasa askari wetu wasaidizi ambao ni auxiliary polisi, hao ndio wanaoshiriki kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika katika vyuo vyetu hapa nchini. Kwa hiyo kwa kutumia forum hii ya leo, tunataka kujenga jukwaa moja, tuwe na uelewa mmoja katika kuimarisha masuala ya ulinzi na usalama.
Kusudi letu kubwa hapa ni kulinda wanafunzi na mali zao, pia na jumuiya wa chuo na pia na wanaozunguka majirani zetu.
Kama mlinzi anakuwa hajui sheria, hajui taratibu. Unaweza kumkuta umemkamata mwanafunzi na kumpeleka polisi au na kumshikilia, wakati huo mwanafunzi anatakiwa pia aingie darasani au akafanye mtihani. Na ukimpa nafasi ya kumsikiliza kufuata taratibu, utakuja kugundua kwamba kumbe yule mtu alikuwa hana kosa. Kwa hiyo ndio maana imetulazimu kwamba kuja kujifunza, na mimi nimejifunza vitu vingi kwa ukubwa kwamba kumbe inatakiwa pia kufanya kazi kwa kuzingatia sheria.